Hii ni mobu Platinum ni group kuwakumbuka wote kweli. Tuna
Brother Figo.
Vibe activated, po po po. Wewe uogopi wewe? E bana, hii ni kubwa kuliko zote. Ukienda mbele unakutana na Platinum Park, ukirudi nyuma unakutana na Platinum Annex, alafu ukikaa katikati unakutana na Platinum 4G, sehemu ambayo itafanyika party ya kufurahia kutimiza miaka 9 tokea Platinum Bar zifunguliwe. Well, wakurugenzi wa sehemu hizo za starehe wanakaribisha wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma kuja kuburudika kwa pamoja 9/9, kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 9 2024 pale Platinum 4G kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja. One thing straight, kutakuwa na games mbalimbali kama mashindano ya pool table ambapo mshindi sasa ataondoka na kitita cha shilingi 500,000 pamoja na games zingine nyingi. Unayemsikia hapa anaitwa Rami Ramsey Mshu. Hii ni Ngasa TV.
My brother. Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Nashukuru mia pia kuona kwa miaka miwili.
Yeah. Miwili. Yes.
Nashukuru sana Ngasa TV, nimeiona kwa miaka miwili na wakubali sana Ngasa TV.
Yes. Sawa. Sawa. Jumatatu 9/9 tunaelekea ni miaka 9 imepita tokea Platinum zifunguliwe. Kwanza naomba kufahamu vitu vipya ambavyo vinapatikana Platinum.
Kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha 9/9 ambayo tunaendelea. Vitu vipya Platinum tumeanzisha Dodoma, broiler choma, broiler yani kuku wapo choma wa kienyeji tunao, ila tuna kitu kipya ni broiler choma. Dodoma nzima hamna, yani hamna. Samaki, njoo kutana na samaki miogo
Brother Figo. Brother Figo. Tuna baa nyingi sana mkoani Dodoma, Brother Figo.
Ya
Hebu naomba kufahamu, bwana, kwa nini Platinum inatajwa sana Dodoma?
da, hilo swali nilikuwa nalisubiri sana. Sikia, Platinum ndio imekuja kuwazindua masikio au vichwa Dodoma. Dodoma kulikuwa hamna gaba. Platinum ulipotoa majeshi yake Dar es Salaam ikaleta hapa. Cha kwanza nilizungumzia kuhusu piskali, hiyo tushatoa ambayo ni ipo.
Ndio.
Cha pili tukaleta vitu adimu, nyama choma ya Manyara, Galapo Manyara, Babati, hiyo tumetoa. Tukaleta kuku choma za Manyara, Babati, hiyo tumetoa.
Ndio.
Sasa hivi tumeleta broiler choma, kuku choma broiler, yaani Dodoma hamna.
Brother Figo, tulia.
Sikia
Brother Figo, mara ya mwisho tunafanya interview ulisema nyie Platinum hamuangalii vyeti kabisa kwa wahudumu. Nyie mnachojali ni uzuri na namna ambavyo mhudumu yupo. Bado mnazingatia hivyo vitu mpaka sasa hivi?
Hii nitagusia kidogo. Mkurugenzi Hussein, yani katika maisha yake yote, mhudumu akija kuomba kazi, kwanza anamsimamisha, anamwangalia sura, shepu.
Ndio. Ndio, ndio.
Si atuangalie vyeti, maana mhudumu tunamfundisha sisi. Yaani yeye ataambiwa tu wewe bia ya baridi safari atatoa, lakini sisi katika vile vigezo anazingatia mkurugenzi Hussein kwanza reception, shape, ndio unaingia Platinum.
Kwa nini mnaangalia hivyo vitu bro?
Ya, iko wazi. Mteja wa baa anataka vitu viwili tu, anataka bia baridi, anataka chakula kizuri, mwisho wa siku anataka wahudumu wazuri wamhudumie.
Sahihi.
Yaani hiyo iko wazi mzee.
Kwa nyie mhudumu ambaye anasomea hotel management anaweza kawa na A za kutosha, lakini nyie anaweza kaja hapa mkamwachana naye kabisa.
Sasa sisi uko huku kwetu huku Uswahilini, sisi huku wateja wetu huku ni watu wapambanaji. Unakuta wanauza scraper, wanauza mahindi, wanauza ufuta.
Kweli. Kweli, kweli.
Tofauti na wale wahudumu wale katika hoteli wanaangalia professional, ni watu wa serikalini wanalipwa mshahara.
Sahi.
Kwa hiyo wale wahudumu wako serikali, sisi wahudumu wetu sisi wanaangalia leo mteja wetu ameuza alizeti gunia 70,000, anakula anauza 70,000, anaagiza bia yake mbili tatu.
Sahi. Sahi. Sahi.
Yule mhudumu sasa anamhudumia katika hizo bia mbili tatu.
Sasa Jumatatu ndo 9/9. Kwa kumalizia, unawaambia nini wakazi wa Dodoma? Anniversary yenu nyie.
Issue ni hivyo. No, issue ni hivi. Tuna customer wengi sana.
Sahi.
Kwa hiyo wengi tumewaalika, ila wale ambao tujawaalika sio kwamba tumewasahau.
Sahi.
Tunao wengi sana. Platinum ni grupu, ni kampuni. Kwa hiyo sisi ambacho nataka niwaambie wa member zetu wote, kwanza napenda kutoa shukrani sana kwa kutusapoti miaka 9 ambayo tuko hapo. Alafu cha pili napenda kuwaalika kwa niaba ya kampuni, sio mimi, kwa niaba ya kampuni, wale wote ambao hawajapata kadi au hawajapata chochote, mimi nimepewa jukumu la kualika. Tunawaita kesho, kesho kutwa Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 9 mje. Yaani sisi tunawataka wote, ambaye sisi hii ni mobu Platinum ni group, kuwakumbuka wote kweli.
Brother Figo. Brother Figo.
Tunaomba msamaha.
Brother Figo, kwa wale ambao wanafanya biashara kama ya kwenu unawaambia kitu gani?
Ya. Cha kwanza wajipange. Platinum ni hatari. Unajua Platinum, narudia ile kauli ya mwaka juzi. Platinum tuna engineer, mtu wa kujenga. Platinum tuna meneja ya masoko, mtu wa alafu Platinum kuna mtu mbaya wanyama, anajua ng'ombe, anajua mbuzi, anajua kondoo, anajua kuku, anajua samaki, anajua mishikaki. Yupo Platinum.
Ebana, tarehe 9 mwezi wa 9 2024 tunakutana hapa Platinum Grill kwa ajili ya kusherehekea miaka 9 tokea Platinum zifunguliwe.
Yeah.
Niko na brother Figo. Ilikuwa ni moment nzuri sana kufanya interview na wewe bro. Nitakuwepo tarehe 9 ya Jumatatu. Usikose. Huduma zote nzuri ziko hapa, vinywaji aina vyote, vyakula aina zote.
Naomba nimalizie moja. Namalizia moja ya mwisho. Mkariri watu wa Dodoma. Platinum kuna engineer wa kujenga.
Hebu sitaji ziko wapi Platinum zote?
Platinum, sikia, Platinum wa kwanza mama, Platinum mama iko area no. Platinum wa kwanza iko airport inaitwa Platinum Park.
Sahi.
Platinum wa pili iko area C inaitwa Platinum Annex.
Okay.
Platinum ya tatu iko Platinum 4G by road. Ila
Ambapo ndo hii sherehe itafanyikia hapa.
hii hapa sasa, kitu kimoja cha watu wajue, Platinum ina vitu vitatu. Ina engineer mjenga baa sana kodishwa, ni tajiri wa Platinum Hussein Bar. Kuna mzee wa masoko Haji Mubabe, mzee wa customer care, alafu kuna mtu anajua nyama, ng'ombe, mbuzi, nini, kuku, Luis Figo.
Brother Figo, mimi nashukuru sana bwana.
Kila mwaka nafikiri tuna upgrade kutoka mwaka huu tulifanya nini, mwaka ujao tutafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana. Kwa mfano kama mwaka jana kulikuwa hamna kaoshi, kulikuwa hamna majiko ya nje, baa ilikuwa kawaida sana.
Nimeona car wash pale ya kisasa.
Kwa hiyo tunaenda na ushindani wa Dodoma jinsi unavyoenda, tofauti na Dodoma pia tunazunguka, tunaenda Dar, Arusha, wapi, Mwanza na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafanya mabadiliko kutokana na hali ya maisha jinsi inavyoenda na baa zinavyoenda na utaratibu mwingine jinsi.
Sawa. Kwenye anniversary ya mwaka jana kuna huduma ziliongezeka. Naomba kufahamu awamu hii ni nini kimeongezeka Platinum?
Mwaka huu ni zaidi ya vilivyopita.
Okay.
Na ndio maana tuko 9.
Okay.
Kwa hiyo vilivyoongezeka ni 9. Mwaka jana nafikiri vilikuwa ni 8. Sasa hivi mwaka huu ni 9. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Kwanza pisi zimeongezeka, Platinum zimekuwa ni nyingi sana. Mpaka tunafikiri tusaidie wa baa zingine tuwapunguzie kwa sababu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Hatuelewi sasa tufanyaje, lakini sisi tunakaribisha sana wateja kwa sababu wanatusababisha kuwepo kwenye hii renki tuliokuwa nayo sasa hivi ni wateja, wadau na nini. Kwa hiyo tunaheshimu sana wadau, tunawapenda, wenyewe ndio wanatuweka kwenye hii level tulio. Sasa bila wao hatujafika hivi tulipofika sasa.
Yes.
Kumiza miaka 9 ya wakati wa Dodoma Karibisha.
Twende huko
Sapoti yao ni kubwa. Japo kuna changamoto lakini sapoti ni kubwa. Ya, mimi niseme tu jambo moja. Napenda kuwashukuru wakazi wa Dodoma kwa sababu bila wao sisi kama Platinum isingekuwepo.
Mtaalamu wa pool table Dodoma nzima. Ni kweli.
Ya, mimi ni mtaalamu kwa sababu unavyoangalia hapa naweza, mimi ni mtaalamu kwa sababu natumia, mimi huwa napiga shoti za tofauti na watu wengine. Pia nafikiria tarehe 9 mwezi wa 9 tutaweka mashindano.
Mashindano eh?
Ya, nafikiria lazima tuenzi mashindano kwa sababu mchezo wa pool table naupenda. Ya, tutaweka mashindano ya single kwa Dodoma. Kwa hiyo tutaweka shilingi 500,000 kwa yote atakuwa bingwa wa Dodoma.